Ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Nikukaribishe tena kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inaenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Sultan Uwezo. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0764857776. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622158462. Pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Na hii ni Mtoto Malatwe sehemu ya 6. Sehemu ya 5 ilishia pale ambapo mzee Masanyimwa aliweza kuenda kwa mzee Longolela ili kuulizia gharama za ng'ombe anazouza. Tuendelee sehemu ya 6 ya Mtoto Malatwe. Walipokamilisha kila kitu kwa mzee Masanyimwa, waliondoka kurudi kijijini ambako walimsindikiza mzee Longolela kwake, kisha walirudi nyumbani. Sura yenye furaha ya Mwalimu Vincent ilimfanya mke wake apate shauku ya kutaka kujua mume wake kapatwa na nini. Badala ya kumjibu swali alilomuuliza, alishangaa mume wake akimnyanyua juu juu. Umepatwa na nini mume wangu? Utaniangusha bwana, aliongea mke wa Vincent. Kukuangusha tu, sema kingine mke wangu, maana hospitali itakuhusu na mimi ndiye nitakaye kukimbiza, alimjibu kwa kimtua chini. Malatwe, kumetokea nini huko mlikokuwa? Maana naona kuna mtu kapagawa hivi, alimgeukia Malatwe kumuuliza. Nafikiri kuna jambo zuri kaja nalo, hebu mpe muda atakuelezea mwenyewe. Malatwe alimkwepa Bi Priscilla. Kumbe mmeweka siri eh? Haina shida, na mimi siwaulizi tena, ngoja niende zangu jikoni. Bi Priscilla aliongea na kwenda zake jikoni na kuwaacha Mwalimu Vincent pamoja na Malatwe wakipigiana dole kwa ishara kwamba zaidi wanaelewana wao wawili tu, ambalo jambo lilokuwa wamelipanga, na hawakutaka kumshirikisha Bi Priscilla mapema. Kitendo cha kuondoka akiwa kachukia kilimfanya mwalimu amfuate huko huko jikoni akaongee naye. Umefuata nini huko? Ninyi si mnajidai wajanja? Aliongea baada ya kumuona mume wake akiingia. Ah, mke wangu, mbona unaivaa tabia ambayo si rafiki kwako? Kuna baya gani tumelifanya sisi? Kama tuna jipya tutakujulisha, lakini sio kwa kwenye hali hiyo. Haupendezi ujue, alimjibu kwa kimsogelea kwa kumshika kiuno kwa nyuma. Hata usemaje, haiwezi kubadilisha uhalisia wa kunifisha jambo lenu, sawa tu lakini, alimjibu akimtoa mikono yake mume wake. Basi kabla hujafanya chochote mke wangu, sikiliza kile kilichonileta hapa. Ongea haraka kisha utoke humu uniache niendelee na shughuli zangu, aliweza kumjibu. Mtoto analia chumbani, au humsikii? Mtoto? Aliuliza akitega sikio kusikia kama anaweza kuipata sauti ya mtoto wake. Baada ya kuisikia, alitoka na kuelekea chumbani kumchukua kipenzi wake Lilian. Mwalimu Vincent naye hakubaki nyuma, aliunga tela mpaka chumbani. Unajua nini mke wangu? Mwalimu Vincent aliuliza. Sijui chochote mimi, alimjibu akitoa ziwa kwa ajili ya mtoto wake. Mwanetu ana akili sana, kaunusa ugomvi wetu, ndio maana ameamua tuite ili aje kutupatanisha, aliongea Mwalimu Vincent, mume wake Bi Priscilla. Kafanikiwa? Bi Priscilla aliuliza. Ndiyo, huoni baada ya kuingia wote katulia mwenyewe, huku tabasamu lake likichukua nafasi yake, alijibu akiwa karibu kabisa akigusa vishavu vya mtoto wake. Mwanangu, baba yako kanikosea sana leo, yaani ananificha mambo yake kweli. Hiyo ni sawa kweli binti yangu? Bi Priscilla alimuinamia mtoto wake akimuuliza. Ha, hiyo si sawa dereva, acha vituko, mume wake alimjibu kwa staili ya kuimba. Lakini yote kwa yote, mke wangu, kitu kilichonifanya kuwa na furaha siku ya leo ni kufikia malengo tu. Malengo gani hayo? Bi Priscilla aliuliza. Kama unakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu nilikwambia kuwa kabla ya mwaka kuisha nitafurahi kama nitafanikisha kununua ng'ombe wawili, alimwambia Bi Priscilla. Unataka kusema nini?
ikiwa mpaka sasa umenunua mmoja tu? Oh, kalaga bao mke wangu. Hivi ndiyo nimetoka kumlipia ng'ombe wawili na lengo langu limetimia tayari. Mwalimu Vincent alimjibu mke wake akiinuka. Wow, hilo ni bonge la ushindi mume wangu, na unastahili kupata zawadi. Hebu niambie, unataka zawadi gani kuzawadie baba Lilian wangu? Alimuuliza akimlaza mtoto kitandani. Unauliza tena mke wangu, ili hali unafahamu ugonjwa wangu ni nini? Lione, mtoto bado hajakomaa, unataka tumwharibu? Bi Priscilla alijibu akimshambulia mume wake kwa mabusu mfululizo. Nalijua hilo mke wangu, na mimi ilikuwa ni katika kukuchangamsha tu, hasa baada ya kuninunia. Na una bahati, nilipanga nikununie mwaka mzima, Bi Priscilla alimjibu akiwa akamkumbatia mume wake kimahaba zaidi. Si ningekufa mke wangu, alisema Mwalimu Vincent. Ndio ungejua sasa. Utani uliendelea mule chumbani mpaka pale Malatwe alipofika na kuwagongea mlango. Unasemaje Malatwe? Bi Priscilla aliuliza. Kuna mgeni huku, Malatwe aliweza kujibu. Ni nani huyo? Bi Priscilla aliuliza. Hapana, simfahamu mama, Malatwe alijibu. Sawa, tunakuja, alijibu na kumtazama mume wake, ambapo walipeana ishara ya kutoka. Walitoka pamoja huku Bi Priscilla akiwa kambeba mtoto wake. Na baada ya kufika sebuleni, walikutana na sura mpya tena ikiwa kwenye muonekano ambao uliwashangaza sana. Naitwa Mateke Uledi, nafurahi kukutana na wenyeji wangu, alijitambulisha baada ya kuona wenyeji wake wanamshangaa tu. Unasemaje kaka? Mwalimu Vincent alimuuliza akiwa kaikunja sura yake kidogo. Nimekuja hapa baada ya kuambiwa na mtu mmoja kuwa mnahitaji kibarua wa kuwalimia shamba. Mgeni huyo alijitambulisha kwa jina la Mateke Uledi. Alieleza kile kilichomfikisha pale. Kulima? Nani wa kulima hapa? Bi Priscilla aliuliza. Kwa kunionaje shemeji? Usimdharau mtu usiyemfahamu. Heka moja unalima kwa bei gani? Mwalimu Vincent akaona isiwe shida. Bei ya sasa ni shilingi 65,000. Hapo chakula kwangu, lakini kama chakula ni kwako basi itakuwa ni kwa shilingi 55,000, aliweza kumjibu. Nyie endeleeni, lakini upande wangu sioni sura ya kulima hapo mume wangu. Bi Priscilla aliongea huku akiinuka kutoka nje baada ya kutokubaliana na mgeni huyo. Maneno hayo yalimfanya Mateke Uledi amtazame kidogo kwa jazba, kitendo kilichoshuhudiwa na Mwalimu Vincent. Bwana Uledi, haya ni mazungumzo ya wanaume. Maneno ya mke wangu yasikutoa kwenye reli. Mkeo anadharau sana huyo, aliweza kusema. Achana naye, turudi kwenye mjadala wetu. Kwa hiyo ndiyo hivyo mwalimu, kama uko tayari kwa kazi, mimi nitakupa shilingi 57,000 chakula kwako, lakini unga na maharage nitakupa mimi. Mwalimu, umeshuka sana, jaribu kuongeza kidogo. Lakini mwalimu alinyoosha mkono kumkatisha asiendelee kuongea. Kama hauko tayari, naomba uende ndugu. Shambani kuna vijana wanaendelea kulima kwa bei hiyo hivyo. Kama unataka zaidi, tafadhali kajaribu sehemu nyingine. Mwalimu aliamua kumwambia ukweli. Basi mkuu, niko tayari, isije kuwa tatizo nikakosa kazi bure, alizungumza yule Mateke. Ikabidi akubali tu. Mwisho waliweza kukubaliana na ule mtu ambaye alikuwa akihitaji kulima. Basi kesho uje, nitakupeleka shambani ambapo utaangalia mwenyewe utalima eka ngapi, maana shamba ni kubwa kidogo. Kama saa ngapi hivi? Mateke aliuliza. Itakuwa ni vizuri kama itakuwa ni saa 3 asubuhi, Mwalimu Vincent alimwambia. Sawa mkuu, nashukuru sana. Ngoja niende, tutakutana hiyo kesho asubuhi. Nikutakie jioni njema. Na kwenu pia utaniagia kwa mkeo. We bwana, nenda bwana, mke wangu wa nini? Mwalimu Vincent alimtania. Aliondoka kisha naye akatoka kuungana na familia yake. Ndio umefanya nini mke wangu? Alimuuliza mke wake. Mkulima gani huyo mume wangu? Hapo labda anatafuta kupona njaa tu. Usiseme hivyo mke wangu. Unaweza kuona huyu akawa bora kuliko wale shambani.
Labda, lakini mimi simwamini hata chembe. Kwa hiyo mmekubaliana aanze lini? Kesho. Sawa, lakini hakuna kumpikia. Hiyo ni juu yake kama wale wengine kule shambani, mwalimu aliweza kumjibu. Lakini wale wa shambani wana speed yao. Kwa eneo walilolima ni kama eka 3 hivi. Malatwe aliingilia maongezi yale. Vizuri sana Malatwe, kumbe ulikwenda? Mwalimu Vincent alimuuliza. Ndiyo, tulikwenda na mama juzi asubuhi, alimjibu. Ah, kumbe mlikwenda mke wangu, alimgeukia Bi Priscilla. Juzi tuliona tukatembee kidogo shambani. Sasa jamani, kwa kuwa shule tumeshafunga tayari, nilikuwa nataka tusafiri kuelekea nyumbani kwa mapumziko. Na hao wanaoendelea kuwasajili itakuwaje sasa? Bi Priscilla aliuliza. Hiyo kazi nitamwachia Mwalimu Lewis anisimamie, yeye safari hii aende likizo, aliweza kujibu Mwalimu Vincent. Tunaondoka lini tuanze maandalizi? Mke wake alimuuliza. Kesho kutwa, hivyo kama ni maandalizi aanze leo. Sawa baba, Bi Priscilla aliweza kujibu. Taarifa hiyo ilikuwa njema kwa Malatwe ambaye toka kuumbwa kwake hakumbuki kama aliwahi kutoka nje ya kijiji chao, hata kupanda magari tu kaanzia kwa Mwalimu Vincent. Hivyo hii ilikuwa ni taarifa njema kwake. Baada ya siku mbili, safari ilianza kuelekea mkoani Singida, na kwa kuwa walikuwa na usafiri wao binafsi, waliamua kupita barabara ya Mbeya, Njombe pamoja na Iringa badala ya ile ya vumbi kupitia wilayani Chunya katika Mikolongo kuelekea Itigi, Singida. Wakiwa Mbeya mjini, waliamua kupata chakula kabisa ndipo waendelee na safari yao. Hivyo walitia nanga katika Uyole kwenye mgahawa mmoja ambao upo kando na kuweza kuegesha usafiri ambao walienda nao. Binafsi hawakuweza kupumzika hata kidogo zaidi ya mapumziko yale ya kupata chakula. Mhudumu, Mwalimu Vincent aliweza kumuita mhudumu yule. Baada ya kufika alimwambia awasikilize watu wake pale mezani. Msikilize kila mmoja hapa. Habari dada, sijui nikuhudumie chakula gani? Mhudumu alimuuliza baada ya salamu. Salama wangu, naomba uniletee ugali na samaki wa kuchoma. Usisahau kandimu pembeni, pia juisi ya parachichi, aliweza kujibu Bi Priscilla. Mimi naomba wali maharage na maziwa ya mgando. Malatwe naye alitoa oda yake. Muongezee na samaki pia wa kuchoma, Bi Priscilla alimwambia mhudumu yule. Na wewe kaka, alimgeukia Mwalimu Vincent. Mimi niletee ndizi choma 3 na juisi. Waliweza wote kuagiza. Kisha mhudumu akaenda zake. Waliweza kusubiri misosi walioweza kumwagiza mhudumu yule awaletee. Huku akiendelea kupiga stori kadhaa Mwalimu Vincent pamoja na mke wake Bi Priscilla. Je, nini kiliendelea? Naam, na huu ndo mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inayoenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Sultani Uwezo na imesimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Usikose kufuatilia mkasa huu wa Mtoto Malatwe ili ujue nini kilijili katika stori hii. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Arena, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea hapa hapa Simulizi Arena. Asante, bye bye. Ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Nikukaribishe tena kusikiliza mwendelezo wa simulizi hii nzuri na tamu ya kusisimua inaenda kwa jina la Mtoto Malatwe. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii.